Mali mnazoziiba leo mutazifaidia kwa muda mchache. Enyi watawala, enyi watawala, hamtakufa nazo, utakufa na nguo zako. Huna adabu, utahukumiwa. Mmetesa mayatima, mkatesa wajane, mkaibia wanyonge. Mungu anataka heshima. Mungu anataka haki. Naongea na viongozi, munisikilize viongozi wa nchi mliowezi, munisikilize watu nyinyi. Leo una watoto 8, unaiba matilioni ya fedha na masikini wengi wanaangamia. Na mko 8 kwenye familia yako.
Naona mchungaji Abiudi hapa anaongea, anakemea kwamba je, wewe una familia ya watu 8 na nchi ina watu maskini wengi sana, lakini unachukua mali kwa ajili ya manufaa ya watu wachache. Unawaza nini? Hiyo hukumu utakayoipata itakuwa kubwa sana sana sana. Jaribu maisha yako yawe faida ya wengi. Hiyo ni faida ambayo utakumbukwa siku zako zote. Lakini nafika mahala mtu yeyote akijaribu kupiga kelele kuhusu haki, basi utasikia sheria ichukue mkondo, ifuate mkondo wake, sheria ifuate mkondo wake. Kuna watu wameongea mambo magumu sana, lakini sheria hazifuati mkondo, ila akiinuka akina Kajamba nani, nakuta sheria inafuata mkondo. Watu wa Mungu, sisi sote ni binadamu, tunaongea haya ama naongea haya ili kujenga nchi yetu isiwe na ubaguzi. Tumetoka kule kwenye ubaguzi wa rangi, tumekuja kwenye ubaguzi wa mali, aliye nacho na asiye nacho, utofauti umekuwa mkubwa sana. Ifike mahala sasa kila mtu amuone mwenzake yuko vizuri kwa sababu ya utu wake, asione yuko vizuri kwa sababu ya mali yake. Usitumie mamlaka yoyote, usitumie fedha yoyote kudhulumu uhai wa mtu au maisha ya mtu. Tumia vitu ulivyo navyo kwa ajili ya kujenga utu.
Watu kupotea, habari za watu kupotea, watu wanapotea, watu wanapotea. Wanaofanya mambo hayo mimi sijui ni kina nani. Damu za hao watu zitawalilia na watoto wao na wajukuu zao, zitawalilia, zitawalilia. Ninaiombea Tanzania, ninaiombea Tanzania kwa dhati, naiombea Tanzania. Tunapenda tusikie habari za amani. Ninaiombea Tanzania. Na hivi inakuweje wewe unakwenda kumuondoa mtu uhai wake, unampoteza mtu, watoto wake wanalia, mke wake analia, mama yake analia, bibi yake analia. Hayo machozi yatakufuata. Kataa, kataa. Siku moja nikutana na askari mstaafu, analia, pastor niombee, anatetemeka hivi. Anasema akienda chooni anaona picha zote za watu waliowahi kuwaua. Akiwa anajisaidia, anaoga, anaona zinamfuata. Nikaomba lakini zinamfuata damu ya mtu. Unaweza ukajiona mshindi kwa muda mfupi. Smirna wakapanga kuua Wakristo.